Naam, mpenzi msikilizaji wa Kaboywa Radio, kumbuka hii leo nimeweza kukita kambi hapa katika eneo la Chebomboi katika wadi hii ya Kaptama katika eneo bunge la Mlima Elgon. Na kumbuka tu tumekuja na program kama Kaboywa Radio, tumekuja na program ambayo inasema climate change, na tutakuwa tunazungumza na mkazi mmoja hapa ambaye anaelewa sana maana ya climate change. Na kumbuka, kando na kuelewa climate change, amefanya kazi kwa msitu na anapata kuelewa zaidi. Tutakuwa tunaanza naye kwa majina na apate kutueleza. Na kumbuka ajenda leo ni umuhimu wa kuwa na msitu na ubadili wa hewa. Hata tutakuwa tunaanza kwa jina.
Mbai, mimi kwa majina naitwa Daniel Kiptoo. Nashukuru sana.
Daniel Kiptoo, labda tu utaweza kueleza watu we ni nani, unafanya kazi gani?
Naam, mimi naitwa Daniel Kiptoo, nimefanya kazi kama scout Kenya Forest hapa juu na nimejua umuhimu ya kuwa na msitu na faida yake.
Asante. Labda ya kwanza tuanze kabisa, umesema umuhimu wa kuwa karibu na msitu. Labda wewe kama mkazi wa eneo hili, umuhimu gani ndio umewahi kushuhudia kuwa karibu na msitu hapa?
Oh, kwanza kabisa ndashukuru rais wetu Ruto kwa kutupatia kuintroduce mambo ya shamba system. Shamba system imetusaidia sisi kama wakaaji ya Kaboywa ama Mount Elgon kwa sababu ya kwanza slogan ya Kenya Forest Service inasema upanzi wa miti kwanza, yani trees first. So kando na kupanda miti tunagawiwa sehemu inaitwa shamba system. Hiyo shamba system tunalima viazi ndani tukiwa tunatunza miti, kwa sababu miti imetusaidia. Kitu ya jambo la kwanza miti zingiwa ile deadwood wamama wanaweza tumia kama fuel, kama kuni. Lingine imetusaidia sana kwa kuleta jamii ya kuleta sorry, kuleta watalii.
Yeah, watalii.
Hii nchi forest yetu iko na ndovu, iko na nyati, iko na baboons ambapo imetupelekea tumeleta at least tuko na wazungu wanakuja wanatembea, wakitembea wanakuja kuajiri vijana. So mi naona hiyo ndio faida. La pili imetusaidia kwa maji. Maji sisi eneo hili maji ziko voko na at least watu walalamiki, hakuna uhaba ya maji. Tuko na maji ya kutosha, tuko na kuni, tuko na miti, tumepanda miti. Tayari tunaomba serikali ile ingine imemature sana, ile planted forest, tunaomba hata wanapanda wana harvest hiyo. Sisi wengine tunafanya replantation, tuna plant tena, Tunapanda tena, alafu tunapata shamba system, tunapalilia hizo miti na maisha inaendelea mbele.
Yeah, mnapanda tena.
So kwa saa hii sisi vijana ya Kaboywa ama eneo lile Mount Elgon, vijana wameweza kununua, wameweza kupanda msitu, kutunza miti, wanakuja hapa na pesa yao kidogo, wananunua ndama, wananunua kondoo na wengine wamejenga hata mpaka ploti yao. So tunaona inaweza saidia community kwa forest ya vijana kwa kupata kazi. Hawezi kaa idle. Maeneo yetu hili mambo ya pombe iliisha. Vijana hapa ni kazi, ni kuingia msituni, kuchunga miti, kutunza miti. Ndio hiyo sasa wanaendelea na kazi yao.
Na labda kama wewe mwenyewe sasa kama mtunza mazingira tuseme, au ambaye unafanya na misitu, umepanda miti ngapi mpaka saa hii?
So far mimi nimepanda miti 200. Mkiangalia hii eneo unaona cypress ziko na kuna zingine ndogo ndogo ziko. Kenya mimi ningeambia wakaaji wa Kaboywa tuendeleze kupanda kutunza kututa miti nurseries. Naongelea mambo ya nurseries ili iwe kila mtu apande kuanzia miti 50 kwenda mbele to achieve ile program Rais alisema 15 billion trees tuweze kupanda kwenda kufikia Vision 2030, at least tuko na mazingira mazuri sana. Hata nchi za ng'ambo wako wanategemea weather yetu, miti yetu, purification ya climate iwe inaenda mpaka ng'ambo. Lingine nataka nishukuru Bwana Waziri Aden Duale kwa kutuletea pesa 600 billion ya kutunza miti. Ya program itaanza mwaka kesho Januari ya kutunza miti.
Pesa ya kutunza miti, kupalilia miti na kuchunga miti. Sasa mi naomba tena kama kutakuwa na pesa zingine ama shirika zingine wakuje tusaidiane kupanda hii, tuimarisha hii msitu yetu ya Mount Elgon iwe ya mafanikio na maisha ikuwe mzuri na climate ikuwe ni mzuri. Huku area yetu hakuna homa juu weather, climate iko sawa, baridi iko sawa, hewa safi.
Nimeona hata mvua inanyesha kunyesha.
Sasa sisi tunapanda, hatujui Januari ni lini, hatujui Disemba ni wapi, mvua inanyesha leo throughout. So mimi nahamasisha watu wetu wapande, watengeneze nurseries. Tukiwa kila eneo ikiwa na nursery, wakaaji wenye wako na mashamba wapande miti kuanzia 50, 100, 200 na uwezekano yenu yote mpande hata kama ni 1,000, ili tuhamasishe weather yetu ikuwe safi.
Na kuna hii mambo tu ambayo unapata mtu anaingia forest na anakata miti vibaya na kuanza kuchoma makaa. Labda tu kidogo hapo hapo, mmefanyaje ili muondoe hilo tatizo?
Kulingana na uchomaji wa makaa tulimaliza. Tulishikana na Kenya Forest Service, Scout pia na community. Tukashirikiana kwa kila jitihada mpaka tukahakikisha saa hii eneo letu ya Kaboywa Mount Elgon Forest hakuna makaa. Na tukaitisha mikutano mingi kuhamasisha watu kuhusu uzuri ya msitu. Sasa saa hii sisi kila mtu anasema miti kwanza ndio kila kitu ifuate baadaye.
Yeah. Na kuna hii tena nyingine ile watu au wawindaji wa haramu wanaingia forest na kuua baadhi ya wanyama wetu ambayo wanaleta wageni Kenya ili watazame, ili watupatie pesa kidogo ya kukimu mahitaji ya Kenya. Hawa mmefanyaje hawa?
Hawa tumeshukuru Bwana Presenter, tumekuja tumeitisha mikutano na tukaongelea umuhimu ya kuwa na wanyama porini. Jambo la kwanza tumeanzisha mkutano, tumeanza kwa kila shule, tumetembelea kila shule, tumehamasisha wanafunzi umuhimu ya kuwa na wanyama ya pori. Ya kwanza inatuletea watalii.
Ya watalii.
Watalii wakikuja tunapata kitu inaitwa foreign exchange. Ya pili tunapata employment, kwa sababu kuna vijana watateuliwa ya kutembea na watalii. Mwisho wa siku watapata sukari yao.
Ya watapata.
Kitu ya tatu imesaidia sisi tujue kila aina ya wanyama. So tumetembea kwa mashule na tumeitisha mkutano na watu wamejua eneo hili, wamejua umuhimu ya kukua na wanyama porini.
Na labda tu kidogo tuseme kuna watu wale ambao wanaishi huko msituni. Hao watu mnafanya aje ili hao wakati wanaishi huko msituni wasiharibu misitu huko ndani au wasiharibu miti?
So kuna watu Okiek, kuna watu wanaitwa Okiek, na Okiek mambo yao ni mawili. Ya kwanza hawa ni cattle rustlers.
Ya.
Ya pili hawa wanachunga, wanajua umuhimu ya kukaa ndani. Kwa sababu wacha niseme hivyo, hawa Okiek wakiwa ndani ni security kwanza. Hawataruhusu mtu wakuja kuchoma makaa na hawataruhusu uwindaji wa haramu. Ya tatu wanapata herbal medicine, dawa ya kienyeji.
Dawa ya kienyeji.
Dawa ya kienyeji inapatikana huko. Sasa hawawezi kubali kuharibu mazingira ama mmomonyoko ya udongo kwa sababu wanafaidika na hewa safi, dawa za nyumbani, kila kitu iko sawa. So tumefanya mkakati pia, tumewaita mkutano na wamekubali na sisi tushirikiane moja kwa moja. Asante sana.
Haya, ya pili tunazungumzia, mpenzi msikilizaji, tunazungumzia ubadili wa hewa. Tutaanza kwanza hapo kwa ubadili wa hewa iko aje?
Ubadili wa hewa imekuja kutusaidia, imeanza. Sisi saa hii, hapo zamani mvua ingenyesha kuanza mwezi wa 7 iende mpaka mwezi wa 4 mwaka kesho. Lakini kwa saa hii sisi eneo hili la Mount Elgon tunapanda mimea kila aina, ikiwa ni viazi, ikiwa ni mahindi.
Kila mpaka saa hii mwezi wa 11 bado mvua inanyesha. Tuko na viazi kwa shamba, wengine wamepanda mahindi, wengine wamepanda maharagwe. So mi naona hii ubadili wa hewa imetusaidia sana kwa sisi wa eneo wenyeji wa Mount Elgon, kwa sababu tunaona matokeo ya maji haijapungua, maji kwa sawa, tunapanda ikiwa ni Disemba, ikiwa ni mwezi wa ngapi. So tunaona hii imetusaidia sana.
Hapo tumekuwa kwa umesema ubadili wa hewa, na labda tu sehemu zingine ambazo Kenya hawajapata mvua, haijawahi kunyesha, labda hawa kuna mbinu yenye wanaweza kutumia ili mvua siku moja ikakuja ikanyesha.
So, nashukuru sana, hakuna shortcut. Tupande miti. Ile rais anasema 15 billion trees. Tuhakikishe hii, naomba Kenya yetu tushirikiane. Naomba wananchi washikana na ile maneno rais alisema, ile ombi rais alisema, ile Waziri Aden Duale wanasema kwanza trees first. Before uende upanda hata viazi nyumbani, upanda mahindi, hakikisha mvua ikinyesha, msimu ya mvua, watu wapande miti ili climate yetu ichange, na mvua itakuwa Kenya yetu throughout the year, na watu, mambo ya ufukara, mambo ya chakula, mambo ya njaa itakuwa imeisha. Tutakuwa tumemaliza mambo ya njaa na kila kitu itakuwa sawa. Naomba sehemu zetu, marafiki zetu za kaunti zingine wapande miti na wakazi wafanye nurseries, watengeneza nurseries ili wasaidie wenye wako chini kupanda miti.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kaboywa Radio. Kumbuka papa hapa nimekita kambi katika eneo la Chebombai katika wadi ya Kaptama katika eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, na kumbuka imekuwa makala ya climate change. Langu jina ni Samuel Juma Barasa. Asante.